Kwanza mimi ni producer, ni kati ya producer ambaye nafanya sound nyingi sana ukifuatilia. Sifanyi sound moja, sifanyi sound ya mimi nafanya trap, nafanya kila aina ya muziki, najitahidi kubuni vitu tofauti. Ukiangalia baadhi ya nyimbo zangu nyingine natumia mdomo, natumia mikasi. Kwa hiyo ni moja kati ya silaha yangu kubwa ambayo naitumia kwenye music yangu mimi. Pia mimi nimejipanga kwa vitu vingi kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kutafuta experience ya kufanya vitu vipya, na pia nazidi kujifunza. Napenda kushirikiana na watu, napenda kufanya kazi na watu nyingi, na pia mimi najitahidi kufanya kila kitu ambacho nakifanya kiwe tofauti na kile ambacho nilikifanya mwanzo. Yeah. Mimi ukifuatilia hamna kitu ambacho kinafanana kwenye beat zangu, isipokuwa labda kama mtu hajanifuatilia basi atahisi kitu kama hicho, lakini kama mtu ananifuatilia, ukifuatilia ngoma kama za kina Mimi Mars, za OMG, za kina Country, za kina Rich Mavoko, za kina zote zinakuwa tofauti. Nafanya bongo flava, nafanya rap, nafanya nini. Kwa hiyo ni muziki aina tofauti tofauti, na kama mtu ananifuatilia basi ataona hicho kitu. Beat zangu mara nyingi zinakuwa tofauti sana, na zinakuwa zina beat moja na nyingine haziwezi kufanana, hadi mtu anaweza kaka akauliza hii beat kafanya S2kizzy kweli au hii beat kafanya S2kizzy nayo hii nayo S2kizzy, sababu inakuwa na wao ndani yake kwamba wao, kumbe na yeye anaweza kafanya, kumbe na yeye anaweza kafanya. Wakati naanza watu wengi walikuwa wanajua mimi sifanyi bongo flavor, sifanyi nini, walikuwa wanaona nafanya sana matrap manini, wakai siwezi kufanya bongo flava, lakini nikafanya bongo flava. Nimefanya ngoma ya Patoranking na Rich Mavoko, nimefanya ngoma nyingi, nimekuja kufanya ngoma na kina Vanessa Mdee, nimefanya ngoma na Cassper, beat tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nahisi mimi kitu changu ni tofauti kabisa na watu wengine. Kufanana kwa mabiti, mimi nahisi kwanza inabidi maproducer tujifunze kabisa kwamba biti zikiwa zinafanana fanana sio vizuri, kwa sababu mashabiki ujue wanachukulia kama mtu biti zinafanana, wanakuchukulia kama umeishiwa ubunifu, umeshindwa kucreate vitu vipya. Mashabiki wanazidi kutamani kufanya vitu vyako, wakuone wewe unafanya vitu tofauti. Kwa mimi napenda kuhamasisha hata ma underground producer kwamba tujitahidi kuwa na sound nyingi nyingi, kwa sababu muziki unakuwa. Tukiwa na sound zile zile kila siku, basi muziki wetu utakuwa pale pale. Tukiangalia hata wenzetu nje wanajaribu kucreate leo hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki. Mimi nahisi tukiwa na sound nyingi, tukiwa na sound tofauti tofauti, kila mtu akiwa na sound yake, kila mtu akiwa na aina yake ya muziki ambao anaufanya au anafanya muziki aina nyingi, inasaidia hata muziki kukua. Mimi najua misingi ya kazi inajengwa na producer mwenyewe. Kama producer umejengea misingi fulani kwamba tunashukuru Mungu kwamba kazi yetu sisi ni kama wito, ujue, uongo mbaya. Kama wito, sio kwamba tunapata vile ambavyo tunapata, lakini tunashukuru kwa kile tunachokipata, kwa sababu huwezi kujua mbele nini, lakini tunavyo move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mimi naamini ni hatua kubwa. Na pia naweza nikasema kwamba sio kwamba wanatulipa vile ambavyo sisi tunapata, au sio kwamba hatulipwi, lakini the way msanii na producer mara kwanza mnakaa ili mtengeneze project, makubaliano yenu ndio yale ambayo yanakuja kufanya, je, msanii atakulipa au hatakulipa. Yeah. Kolabo za kimataifa zipo kwa sababu tayari nishatoa ngoma kama ya Vanessa Mdee na Cassper Nyovest. Cassper ni msanii mkubwa Afrika na dunia. Na ngoma kama Rich Mavoko na Patoranking, na ngoma kama ya Feza na Dami Crane, na ngoma nyingi, na ngoma ya Cassper mwenyewe, na ngoma ya Nasty C, na ngoma nyingi ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa zaidi. Vingine siwezi kusema kwa sababu tayari ni exclusive au ni mimi napenda surprise sometimes. Kwa hiyo watu wategemee mwaka 2018 inshallah, Mungu akisaidia mambo mengi yatakuja.